Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa klabu ya Yanga imedhamiria ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiacha Ligi Kuu Tanzania Bara, basi katika kombe la shirikisho la ndani, yani Azam Federation Cup, basi wamedhamiria kufanya vizuri. Hii ni baada ya wawekezaji GSM kurahisisha mambo katika kikosi cha Yanga baada ya kuwaletea wachezaji wazuri. Tumeshuhudia katika kikosi cha Yanga kiliweza kuvunjwa. Baada ya kikosi hiko kuvunjwa msimu uliopita, tulishuhudia baadhi ya wachezaji 19 wakienguliwa katika kikosi cha Yanga, na Yanga wakaanza mchakato wa kutafuta wachezaji wapya, na sasa tunaona kikosi cha Yanga kinafanya vizuri kwa kweli katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunaona kinaleta ushindani mkubwa, na ndiyo timu pekee ambayo mpaka kwa tunavyoongea dakika hii haijaweza kupoteza mchezo hata mmoja kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unavyoambiwa kikosi cha Yanga tunaona kwa sasa kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hilo linatarajiwa kufunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2020. Basi kikosi cha Yanga tayari tutaona wataweza kuingiza wachezaji wapya chini ya mwalimu Cedric Kaze, na tumeshuhudia waliweza kumsajili mchezaji kutokea kule Burundi anayefahamika kwa jina la Ntabazokiza. Mchezaji huyo anacheza nafasi ya 10, yani anacheza kiungo mshambuliaji akiwa uwanjani, lakini ukiachana issue basi lazima mtu atoke ili mchezaji huyo aingie. Sasa sisi tutaenda kuambia listi ya wachezaji sita ambao huenda wakatemwa katika kikosi cha Yanga katika dirisha dogo la usajili. Hii watatemwa sio kwamba wana kiwango duni, bali ni kupisha wachezaji wazuri zaidi watue katika kikosi cha Simba, watue katika kikosi cha Yanga, bila kusahau kuwapisha wachezaji wengine wa kimataifa ambao watakuja kuisaidia klabu ya Yanga kufanya vizuri katika ligi kuu na kombe la shirikisho. Basi unavyoambiwa, moja kati ya wachezaji ambao huenda wakatemwa katika kikosi cha Yanga katika dirisha dogo la usajili ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Makame Ibadi. Makame Ibadi ni moja kati ya wachezaji ambao tunaweza kuita ni viraka, kwa sababu anaweza kucheza beki wa katikati, anaweza kucheza namba 6, lakini kutokana na uwezo alioonyesha chini ya mwalimu Cedric Kaze, basi huenda huduma yake isihitajike tena katika kikosi cha Wanajangwani, na yeye akaaga mashindano, yani akaondoka katika kikosi cha Yanga aidha kwa kutolewa kwa mkopo ama kuuzwa moja kwa moja, kwa sababu tunaona mwalimu kwa sasa hamtumii katika Ligi Kuu Tanzania Bara, bali anamtumia katika mechi za kirafiki, na imemfanya mchezaji huyu kutokuwa na kiwango kizuri, kwa sababu tunaona benchi uwaga linawaharibu wachezaji. Sasa kwa upande wa mchezaji huyu tuliona aliweza kupewa nafasi katika mechi ya kirafiki ya Yanga na Mlandege, lakini hakuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mchezaji Makame Ibadi naye ni mojawapo wachezaji ambao wataondoka katika kikosi cha Yanga. Ukiachana na Makame Ibadi, mchezaji mwingine ni Adeyum Saleh. Adeyum Saleh ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza fullback namba 3, lakini kwa upande mwingine tunaona kikosi cha Yanga wana mpango wa kumleta Eric Rutango kutoka Rayon Sport ya kule Rwanda, ambapo mchezaji huyu naye anacheza fullback namba 3. Sasa kutokana na Yasin Mustafa kufanya vizuri, basi atakuja kusaidiana na Eric Rutanga. Kwa upande wa Adeyum Saleh, yeye ataweza kuuzwa katika dirisha dogo la usajili. Tumemshuhudia Jafari Mohamed alikuwa katika kiwango kizuri, lakini tunaona kwa sasa yupo Polisi Tanzania baada ya kutemwa katika kikosi cha Yanga. Tunavyoambiwa Adeyum Saleh ni miongoni mwa wachezaji ambao nao watatemwa katika dirisha dogo la usajili. Ukiachana na Adeyum Saleh, mchezaji mwingine ni Waziri Junior. Waziri Junior tunamuona ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga, lakini sio vizuri kama ilivyokuwa ikitarajiwa, kwa sababu tunaona ndiye mchezaji ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji, lakini mpaka tunavyoongea muda huu ana goli moja la Ligi Kuu Tanzania Bara na kiwango chake sio kizuri, na mashabiki wa Yanga hawapendezwi na jinsi mshambuliaji huyu anavyocheza. Ukitofautisha na washambuliaji wa Simba, karibia washambuliaji wote wanafunga, lakini kwa upande wa Waziri Junior yeye hatokuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, na Yanga tayari wameshaanza kufanya mchakato wa kumleta Adam Adam kutoka JKT Tanzania kwa ajili ya kuja kurithi nafasi ya Waziri Junior ambaye huenda akatimka katika dirisha dogo la usajili. Ukiachana na Mchezaji Waziri Junior. Mchezaji ni mwingine ni Ramazan Kabwili. Huyu ni golikipa chipkizi ambaye anacheza kama golikipa namba 3 katika kikosi cha Yanga. Ukimwangalia ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa, anaweza akakaa kwenye timu na kudaka, yani mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Lakini kwa upande wa Yanga tunaona anapata wakati mgumu sana na hajacheza mechi yoyote katika ligi kuu Tanzania bara. Tunaona mwalimu anamwamini Metacha Mnata na Farushi Kalo, yani golikipa namba 2 na namba 1 wa Yanga, lakini kwa upande mwingine hajaweza kupata nafasi ya kumwamini Kabwili katika mechi kubwa za ligi kuu. Kwa hiyo huenda Kabwili Ramazani naye akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watatafuta timu kwa ajili ya kuonyesha kiwango chao, kwa sababu wachezaji wengi wanatamani kuitwa timu za taifa. Kwa hiyo kutokana na uhaba wa kukaa benchi, basi huenda tukamshuhudia Ramazani Kabwili akatolewa kwa mkopo ama akauzwa moja kwa moja kwa timu nyingine. Ukiachana na Ramazani Kabwili, mchezaji mwingine ni Saidi Jumaa Makapu. Mchezaji huyu beki wa katikati, ni moja kati ya mabeki ambao ni visiki sana, lakini kwa upande mwingine tunaona ni mchezaji ambaye anastahili kucheza katika timu yoyote kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Lakini ukuta wa Yanga kwa sasa tunaona mwalimu anamwamini sana Lamine Moro na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa kutokana na ukuta huo kuwa mgumu, unavyoambiwa mchezaji Saidi Jumaa Makapu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watauzwa ama kutolewa kwa mkopo, kwa sababu tunaona ni mchezaji ambaye anastahili kucheza katika timu yoyote kutokana na uwezo wake. Sasa Saidi Jumaa Makapu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka katika dirisha dogo la usajili na kuacha mabeki wengine kama Shaibu Ninja na mchezaji mwingine Bakari Nondo Mwamnyeto, bila kumsahau Lamine Moro. Lakini mchezaji wa mwisho ambaye naye huenda akatimka katika dirisha dogo la usajili ni Carlinho Carmo Fernandes. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana majina makubwa sana katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa kutokana na uwezo wake huo, tumeona ni mchezaji ambaye Watanzania wengi hususan mashabiki wa klabu ya Yanga hawajafurahishwa na uwezo wa mchezaji huyo akiwa uwanjani. Ni moja kati ya wachezaji ambao tunaweza kusema ni wapole, yani katika mechi tafu basi hutomuona, na yeye ni mchezaji ambaye anafahamika tu kwa ile mipira iliyokufa. Sasa kutokana na uwezo wake huo, basi unavyoambiwa naye Carlinho ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakauzwa katika dirisha dogo la usajili. Kwanza ifahamike, kuna stories zilikuwa zikisema kwamba Carlinho ana mkataba wa miezi 7 katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo naye huenda tukamshuhudia akatimka katika dirisha dogo la usajili. Ukiachana na Carlinho, mchezaji mwingine ni Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima babu baba mzazi ni moja kati ya wachezaji ambao tunaona kwa sasa mwalimu Cedric Kaze hana mpango nao katika kikosi cha Yanga, na kutokana na kiwango anachokionyesha basi naye huenda ni miongoni mwa wachezaji ambao tukashuhudia wakatimka katika dirisha dogo la usajili. Tumeona Yanga wamtumii sana katika mechi zao. Sasa kutokana na kukosa namba, mchezaji huyu naye huenda ikawa ndiyo fursa ya kuondoka katika kikosi cha Yanga. Basi hao ndio ama hiyo ndio listi ya wachezaji na saba ambao huenda wakatimka katika kikosi cha Yanga katika dirisha dogo la usajili, ikiwa tayari Yanga washaanza mchakato wa kumleta Adamu Adamu katika nafasi ya ushambuliaji, bila kumsahau mchezaji mwingine aliyosajiliwa Ntabazokiza. Basi huenda tukashuhudia wachezaji wengine wakiondoka katika kikosi cha Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, kati ya Michael Sarpong na Yakubu Sogne ni nani aondoke? Kwa sababu tunaona washambuliaji hao wote ni butu na wafanye vizuri, ndio maana tunamuona mwalimu Cedric Kaze anatamani kuona huduma ya Adamu Adamu. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.